Wimbo uliomtambulisha duniani kote, akiongelea jinsi ambavyo Mungu amemtendea mambo makubwa ambayo hata kwa ndimi elfu asingeweza kuyaeleza. Mwaka 2018 Tim Godfrey alimshirikisha Travis Greene katika wimbo huo uliovuma sana kwa jina la Nara, ambao umepata viewers zaidi ya milioni 111 kwenye mtandao wa YouTube. Timos Chukwudi Godfrey ndiyo jina lake halisi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka huko Nigeria. Yeye ndiye mwanzilishi na mmiliki wa lebo ya Roc Nation na pia mwanzilishi wa Extreme Crew. Tim Godfrey alizaliwa siku ya 26 ya Agosti mwaka 1980 kwenye familia ya bibi na bwana Victory Godfrey huko Kaduna, Nigeria. Yeye akiwa ni mzaliwa wa pili kati ya watoto sita. Alipata elimu yake ya msingi huko Kaduna, Nigeria na kupata shahada chuo kikuu cha kimataifa cha mabalozi kinachoitwa Trinity International University of Ambassador huko Marekani mnamo mwaka 2018. Akijifunza na kufuzu masomo na kufanikiwa kuwa mwimbaji, mwalimu wa vyombo vya muziki, mwalimu wa sauti na mwandishi. Tim Godfrey amefanikiwa kuachia nyimbo nyingi za Injili zilizokuwa na mapokeo mazuri kwa taifa la Nigeria na nje ya Nigeria. Nyimbo zake nyingi ameziandika kwa lugha yake ya asili na chache kwa lugha ya Kiingereza. Wimbo kama Ekelebe, Lailai, Omema ameziandika kwa lugha yake ya asili ya Kinigeria. Lakini nyimbo zake za Kiingereza zilizopendwa sana ni wimbo kama All Right, I Worship, Might God, Good Day, Bless the Lord na nyingine nyingi ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na kazi yake kuwa na umuhimu katika kuipeleka Injili mbele, Tim Godfrey alifanikiwa kupata tuzo nyingi za heshima zilizompa hamasa ya kuendelea kufanya vizuri kwenye ulimwengu wa gospel. Miongoni mwa tuzo hizo ni pamoja na ile tuzo ya mwaka 2012 ya msanii bora, tuzo ya Enea kutoka Marekani kama msanii bora wa Injili 2012, msanii wa kiume wa Afrika kwa mwaka katika tuzo za GTMA 2019, msanii wa kiume wa mwaka katika tuzo za Injili za Afrika zinazoitwa Agafest 2019. Hizo ni baadhi tu ya tuzo ambazo ziliweza kumtambulisha vyema Afrika Mashariki. Tim Godfrey unayemuona leo hii, safari yake ya muziki ilianzia pale alipojiunga na kwaya ya watu wazima ya kanisa lake huko Kaduna, Nigeria, na kujifundisha mwenyewe jinsi ya kupiga vyombo vya muziki kanisani hapo, kitu ambacho kilichochea zaidi karama yake ambayo Mungu ameipanda ndani yake. Mwaka 1994 Tim Godfrey alibahatika kuwa mkurugenzi wa kwaya, akihudumu na kuwafundisha watu wa makanisa tofauti. Hatimaye mnamo tarehe 14 Februari 2004 rasmi Tim Godfrey alianza kazi yake ya muziki kitaaluma na kuanzisha kundi la muziki la Extreme mwaka 2004. Tim Godfrey tangu wakati huo amekuwa akitengeneza muziki mzuri pamoja na kundi lake. Hadi sasa ametumbuiza katika ghafla na matamasha zaidi ya 1000 ndani na nje ya Nigeria. Mapema Jumamosi 23 Aprili mwaka 2022, Tim Godfrey alifunga ndoa na mchumba wake mwanadada mrembo Erica, na Mungu amewabarikia watoto wawili. Wengi huko Nigeria wanamuita Tim Godfrey Fearless Man, yaani mtu asiyeogopa au kuwa na hofu, kutokana na tabia yake ya uthubutu. Je, unatamani kumsikia nani kwenye profile ijayo? Mimi naitwa Caroline Francis.
The Spirit Show.